Anakuona kama mzigo, amekutelekeza kabisa. Anahofia kuvunja ndoa yake tena kwa ajili yako. Adui yetu kwa sasa ni Kelvin.
Sasa nadhani Mr. Gamba tayari ameshaingia kwenye mtego wa Dennis. Kitendo cha yeye kumtaka Dennis aweze kumtoa pale gerezani, basi ni tayari ameshajiingiza kwenye huu mtego wa Dennis. Sasa kama na wewe ni mmoja kati ya mashabiki ambao unatamani sana episode inayofuata itoke kila siku zaidi, basi naomba uonyeshe upendo kwa kubonyeza neno subscribe linaloonekana chini ya video hii, na mwishoni utakwenda kuniachia comment yako kuhusiana na hiki kitu ambacho ninakuja kukwambia siku hii ya leo. Sasa tukikumbuka ni kwamba Mr. Gamba amesota sana gerezani bila kufahamu kwamba Tina yuko wapi, na alikuwa anashangaa sana baada ya kuona kwamba mwanae hata hajaribu kumtafuta wala kupeleka taarifa polisi kwamba babake amepotea wala namna yote ile. Sasa kitendo hiki kimemfanya Mr. Gamba aweze kuwa na mshangao mkubwa, lakini imani yake ilizidi kuongezeka tu na kusema iko siku moja binti yangu atakuja kunitoa hapa gerezani. Na muda ule Dennis akati anaongea naye, basi Mr. Gamba akawa anajigamba kwa kusema hivi kwamba binti yangu Tina atakuja kunitoa. Lakini Dennis anakuja kumkatisha tamaa na kumwambia huyo Tina unayemtegemea wewe basi yupo huko kwa Kelvin anakula maisha na anafahamu kwamba wewe upo gerezani na amesema hana mpango wa kuja kukutoa hapa, utajua mwenyewe hata ukiozea jela basi itakuwa ni kwako wewe mwenyewe. Kama mama yako, I mean kama mke wako ambaye ni mama yangu aliweza kukutelekeza, ingeweje mimi Tina binti yako nisiweze kukutelekeza? Sasa kauli hii Mr. Gamba baada ya kuisikia ni kwamba alishangaa sana, lakini akaona hakuna namna. Dennis naye akajitia kuondoka ili kusudi kumpima Mr. Gamba ni kweli kwamba anataka kutoka au hataki kutoka. Lakini mwisho wa siku tunaona Mr. Gamba anamwambia Dennis, hebu subiri kwanza, kama kuna uwezekano basi naomba unitoe mimi, kwa sababu hapa ninapokaa ninakaa kwa shida sana, ninalala chini, sina mahali pa kukaa, ninaliwa na mbu usiku mzima, baridi ni kali, kwa vitu kama hivyo. Kwa mwisho wa siku Dennis anaweza kumtoa Mr. Gamba pale gerezani, lakini pia Dennis yeye ana jambo lake la msingi ambalo anataka kulihakikisha kwamba analifanikisha kutoka kwa Mr. Gamba. Jambo hilo ni lipi? Ni kwamba anataka kumchimbua sana Mr. Gamba ili kusudi aweze kufahamu kabisa ule ukweli halisi ni upi kuhusiana na kifo cha baba yake ambaye alikuwa anaitwa Mr. Zingi. Lakini huku kwa upande wa Kelvin ni kwamba mamake Kevi anajaribu kutuambia kwamba mimi ninachokifahamu ni kwamba hizi mali ni mali za baba yako. Alikuwa akiongea na Kevi kwamba hizi mali ni mali za baba yako, lakini huyo Mr. Zingi ni kwamba kuna watu ambao inasemekana walikwenda kumvamia alipokuwa ametoka kuuza shamba lake. Kwa ina maana wale majambazi inawezekana wanaweza kawa wametumwa au kuna mtu nyuma yao, au ni kwamba ni wao tu waliamua kujiorganize na kwenda kumvamia mzee huyo. Lakini kwa jinsi ambavyo tunaona na jinsi ambavyo mamake Kevi ameweza kutuhadisia, hii inaonyesha ni dhahiri kabisa kwamba wale watu ambao walikwenda kumvamia babake na Dennis basi watakuwa walitumwa na yule mzee ambaye ni Mr. Gamba. Sasa ukiwa kama shabiki wa movie hii ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi, wewe unaonaje kuhusiana na hili swala ambalo nimekwambia kwamba inawezekana wale majambazi ambao anatuambia mama yake Kevi walimuua babake na Dennis kwamba wameagizwa na Mr. Gamba, kwa sababu kama anavyotuambia kwamba babake na Tina ni kwamba alikuwa ni mtu ambaye kiufupi alikuwa hana mali, lakini pia alikuwa na tamaa sana, na kuna kipindi kilitokea Mr. Maru pamoja na Mr. Gamba waliweza kugombana sana, kitu ambacho kilipelekea wao wakae kwa muda mrefu sana bila kuwasiliana na bila kuwa na ukaribu ule mzuri. Sasa inaonyesha dhahiri kabisa kwamba Mr. Gamba alimzunguka babake na Dennis, mwisho wa siku akaweza kumuua na kumpokonya zile pesa zote ambazo babake na Dennis alikuwa ameuzia hilo shamba. Sasa kwa taarifa hii ambayo mamake Kevi anaendelea kutupatia, ni dhahiri kabisa kwamba Mr. Gamba ndiye mhusika mkuu. Sasa hatujajua Dennis anataka amchukue Mr. Gamba ili kusudi amfanyie nini, kwamba anataka kumtumia wapelelezi ili kusudi kuhakikisha kwamba Mr. Gamba anasema ule ukweli uliopo moyoni mwake au inakuwaje. Lakini Mr. Gamba naye anasema hivi kwamba aliyemuua babake na Dennis ni kwamba alikuwa ni Mr. Maru. Tunakumbuka kule katika episode zilizopita ni kwamba kuna siku Dennis ameshai kumbananisha Mr. Gamba na kumwambia kwamba wewe ulimuua babangu Mr. Zinge, lakini Mr. Gamba alikuwa anajitetea na kusema kwamba mimi sikumuua babako, ila Maru ndiye mtu ambaye aliweza kumuua babako. Sasa Dennis anakuwa na washindwa kupata ule ukweli kabisa, kamili kwa sababu huyo mtu ambaye anaambiwa na Mr. Gamba kwamba alimuua babake ambaye ni Mr. Maru tayari ameshafariki. Sasa anashindwa kuhuianisha huu ukweli ambao Mr. Gamba anausema, na ndio maana Dennis anachukua jukumu la kwenda kumtoa Mr. Gamba polisi ili kusudi siku moja aje kupata ule ukweli ambao umenyoka zaidi, na ikiwezekana basi Mr. Gamba aweze kujichanganya tu katika namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba anatoa ule ukweli halisi ambao unahusiana na hiki kifo cha babake na Dennis. Lakini mimi ninachoamini ni kwamba Mr. Gamba yeye kabisa ndiye mhusika wa hiki kifo cha babake na Dennis, na Mr. Maru sidhani kama anahusika katika namna moja au nyingine, lakini Mr. Gamba kwa jinsi ambavyo anaonekana ni katili sana, anaonekana ni mtu ambaye anapenda mali na ni mnyang'anyi sana, basi ni dhahiri kabisa kwamba Mr. Gamba ndiye ambaye alimuua Mr. Zinge, na kama aliweza kumsaliti rafiki yake Mr. Maru kupitia Dennis, basi inawezekana kabisa kwamba hata huko kabla ameshawahi kumuua huyo babake na Dennis ili kusudi zile pesa ambazo babake Dennis alikuwa ameuzia shamba aweze kuzimiliki yeye. Sasa wewe shabiki yetu, naomba utuachie comment yako hapo chini ni kwamba unadhani kama mimi ninavyodhani kwamba ni kweli Mr. Gamba ndiye ambaye alimuua babake Dennis, au wewe unadhani nini? Basi fanya hivyo, niachie comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Langu jina ni Neema Gabi na hii ni Swahili Films. Mpaka wakati mwingine, bye bye.